Ukisema tusikia maiki sijui haleluya. 10:34 nataka kuuliza swali.
Naam,
10:34 Mathayo, mimi ala siendi mbali.
10:34 Mathayo inasema hivi, nitaisoma kama ilivyoandikwa.
Inasemaje? Naam, we tulia.
Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Bali nini?
La, sikuja kuleta amani, bali upanga.
Ila naam. Bas, swali langu, maneno haya Yesu aliyosema, mnatuambia tusimfuate Muhammad kwa sababu Muhammad kaua. Swali, Yesu anasema hapa duniani hakuja kuleta amani bali upanga, na nyinyi mnasema kwamba Yesu ndio kaleta. Swali langu, amani iliyokuwepo sasa hivi kaleta nani wakati Yesu kakataa?
Mwenyekiti.
Asante sana, asante sana. Tumesikia swali kutoka kwa Ustadhi Mazinge. Mjibuji wangu umewekea mpira kwenye penalti, hebu nenda kamalizie. Mwalimu Ndacha, tafadhali, dakika 5.
Haya, kwanza Mazinge, hiyo sio swali, na usiwahi kuuliza swali kama hiyo. Na sababu yenye nakwambia usiwahi kuuliza swali kama hiyo ni hii. Wewe umesoma 10:34 Mathayo. Yesu anasema si kuja kuleta amani bali upanga. Sasa huu upanga ambao Yesu amekuja kuleta umeuchanganya na amani ambayo wewe unadhania ni kama hii ya kufurugana duniani. Lakini kile ambacho nataka nikwambie ni hii. Hata Yesu wakati anapozaliwa, malaika walisema amani imepatikana duniani. Sasa kwa sababu Mazinge hajui, naomba nimfundishe. Hebu nipe 6:17 wa Efeso, andika hiyo. Kwanza, kitu ya kwanza, unajua wakati nilipoongea mara ya kwanza, huyu mzee namuhitaji sana. Naomba kama kuna mkutano mwingine unaweza fanyika, mniachie huyu mzee nimtengeneze huyu. Soma andiko hiyo 6:17 kitabu.
6.
Alafu huyu Kinyogori akaongea maneno mengine hapa ya uongo. Kinyogori pia wewe na kutibu.
Tena.
Unaona hawa wawili hawa? Tengenezeni mkutano mniachie hawa wawili. Miezi 2 watakuwa hii midomo wamefunga.